Madereva wote wanaoendesha aidha mabasi ya abiria au malori yanayoenda masafa ya mbali wasajiliwe kwenye mifumo ya LATRA. Yeyote ambaye atakuwa katika uhakiki huo tumejiridhisha kuwa hajasajiliwa hataruhusiwa kuendesha gari barabarani.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inawakumbusha madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kibiashara kufika katika ofisi za LATRA ili kusajiliwa kwa lengo la kuthibitishwa. Kwa mujibu wa sheria ya LATRA sura ya 413, mamlaka ina jukumu la kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara. Hivyo, kwa kuzingatia jukumu hili la kisheria, LATRA inawakumbusha madereva wote kusajiliwa kabla ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa lengo la kuthibitishwa. Ewe dereva, jitokeze kusajiliwa ili kuepuka usumbufu usio wa lazima. Sajilika, piga gia.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Habari za wakati huu mtazamaji, na karibu katika mfululizo wa vipindi hivi vya usafiri na maendeleo vinavyoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Vipindi hivi hukujia kila siku ya Jumanne muda kama huu, na ninayekuletea simulizi hii ni mimi Deusdedith Masemba. Karibu. Mtazamaji, kipindi cha leo kinaangazia hafla ya utoaji wa vyeti kwa madereva waliothibitishwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini baada ya kutahiniwa na mamlaka hii. Hafla hii imefanyika Julai mosi mwaka 2023 katika ukumbi wa mkutano wa Natoglo, na mgeni rasmi wa hafla hii ni Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete, naibu waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi. Katika ufunguzi wa hafla hii, Mheshimiwa Mwakibete anawapongeza madereva wote 999 waliojitokeza kufanya mtihani wa LATRA ili kuthibitishwa.
Kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza sana madereva. Niwapongeze kwa sababu haikuwa rahisi kufika hapa mlipofika. Kwa hakika leo ni siku muhimu sana katika historia ya nchi yetu na hususan sekta ya uchukuzi na mdhibiti LATRA kwa kuweza kutekeleza kifungu cha sheria namba 5 cha kwanza A ya sheria mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini sura ya 413 iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2019 na kanuni zake za usajili wa wahudumu na uthibitishaji wa madereva za mwaka 2020. Historia hii inaandikwa na kundi hili la kwanza. Ninyi ndio mkiwa kundi la kwanza la madereva. Nimeambiwa hapa mko takribani 999. Cheti tutakachopewa leo kina hadhi ya kuwa dereva uliyefuzu kuendesha magari Afrika Mashariki, Kusini mwa Afrika SADC na COMESA. Manake ni cheti cha kiwango cha juu kuliko ulivyokuwa kabla. Wakati ulivyokuwa na cheti cha awali kilikuwa hakikidhi kufanya kazi katika hayo mataifa mengine, lakini hiki cha leo kitakidhi kuwa wewe ni dereva uliyehitimu mafunzo hayo. Ndugu viongozi, madereva na wageni waalikwa, juhudi hizi za LATRA kwa kushirikiana na ninyi wadau, madereva na waajiri wenu haziendi bure, bali zinaenda kutekeleza mapinduzi makubwa katika sekta ya usafiri ardhini hapa nchini, kwa kuwa ataleta mabadiliko ya tabia ya madereva wakiwa barabarani, na bila shaka tutaona utofauti kati ya dereva aliyethibitishwa na LATRA na yule ambaye hakuthibitishwa, na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha usalama wa sekta ya usafirishaji. Tafsiri yake ni kwamba wewe uliyethibitishwa na LATRA utakuwa na fursa kubwa zaidi katika maeneo ambayo nimetamka kwa kwenda kufanya kazi maeneo mengi. Na hapa mkurugenzi wetu wa LATRA amesema, maana yake ninyi mnakuwa na fursa hata ya kuajiriwa maeneo mengine tofauti na yule ambaye hatathibitishwa hapa. Na naamini hili zoezi litakuwa endelevu, lakini ikifika kwa muda ambao mmejiwekea ukomo na jeshi la polisi, basi wale ambao hatathibitishwa, na naamini mtachukua hatua.
Mtazamaji, kutokana na juhudi mbalimbali za kuzuia na kupambana na ajali nchini zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwakibete anatumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anazozifanya.
Naomba niseme machache kuhusu uongozi mahiri wa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sote ni mashahidi kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inafanya juhudi kubwa na za kupigiwa mfano kimataifa katika kuboresha miundombinu ya usafirishaji na kuhakikisha matukio ya ajali yanapungua sana nchini kama sio kumalizika kabisa. Rais wetu mpendwa anatambua kuwa kupitia ajali nchi imekuwa ikipoteza nguvu kazi ya taifa pamoja na mali, huku baadhi wakiachwa bila wazazi na wengine kupata ulemavu wa maisha unaowanyima fursa ya kufanya shughuli zao vyema na wengine wanakuwa tegemezi kwa jamii. Jambo hili linamnyima usingizi rais wetu, na ndio maana anafanya kila linalowezekana kuhakikisha matukio ya ajali zinazogharimu nchi yetu yanapungua hata kuisha kabisa.
Bado tupo na Mheshimiwa Mwakibete na hapa analipongeza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutunga na kuidhinisha sheria ambayo inaipa LATRA jukumu la kusajili wahudumu na kuthibitisha madereva.
Naomba nichukue fursa hii kupongeza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutunga sheria iliyoipa LATRA jukumu la kuthibitisha madereva wa vyombo vya usafiri na kuwapongeza pia LATRA kwa kutekeleza sheria hiyo na kuweza kuweka utaratibu wa kuthibitisha madereva hao ambao leo hii tunafanya. Aidha, napongeza sana LATRA kwa kuendelea kushirikiana na taasisi nyingine za umma ikiwepo Jeshi la Polisi, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT na VETA kwa kuandaa kwa pamoja maswali yenye nia njema ya kufahamu uelewa wa madereva wetu. Vile vile napongeza sana madereva wote waliojitokeza na kufanya mitihani hii. Ninaamini hata wale ambao hawakufaulu wamejikumbusha mambo kadhaa, na ni wasihi wasikate tamaa, bali wajikumbushe tena yale waliyokwisha jifunza na warudi kufanya mitihani ili wathibitishwe na tuje kuwapatia vyeti siku chache zijazo.
Mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Habibu Suluo anawapongeza madereva kwa kujitokeza kufanya mtihani, kwani bila wao kujitokeza kufanya mtihani kusingekuwa na hafla hii ya ugawaji wa vyeti kwa madereva waliothibitishwa na mamlaka.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa afya na fursa ya kukutana leo kwa mara ya kwanza katika hafla hii muhimu sana ambayo tunawatambua, tunawapongeza na kuwatunuku vyeti madereva 999 waliofanya mitihani na kuthibitishwa baada ya kufaulu kufikia tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wote wa LATRA, naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri na miongozo mizuri ambayo inatusaidia sisi katika kutekeleza majukumu yetu. Na hapa tunaweza hivi kwa sababu miongozo hiyo inapita wizarani kwa Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, akisaidiwa na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndio unasimamia sekta yetu ya uchukuzi, na chini yako watendaji wako Katibu Mkuu Bwana Gabriel Migire na Naibu Katibu Mkuu Dr. Ali Possi. Wote tunawashukuru kwa namna ambavyo wanatuongoza na kutuelekeza. Kwa kweli kazi yetu inakuwa rahisi unapokuwa na viongozi ambao wanakuonyesha njia na unaweza kuifuata ile njia ukafika. Katika eneo la barabara, katika kifungu cha 5 cha sheria hii kuna eneo dogo linalosema kipengele E, kuwathibitisha madereva na kuwasajili wahudumu wanaotoa huduma katika usafiri wa vyombo hivi. Kwa hiyo leo katika tukio la leo tunashughulikia swala la kuthibitisha madereva, lakini tutakuwa na tukio lingine la kuzindua mitaala ya kufundishia wahudumu katika vyombo hivi vya usafiri, hasa katika mabasi. Hapa tunawalenga makondakta pamoja na wale watu wanaokuwa katika maofisi na kutoa huduma katika maeneo haya. Hawa nao wana mchango na lazima sheria inataka tuwatambue kwa kuwasajili. Sasa utaratibu gani kabla ya kuwasajili? Lazima wapate mafunzo kwa kiwango fulani.
Madereva wamepata mafunzo, wanaweza kuendesha magari, wamepita kwenye vyuo, lakini tunachofanya sisi ni kuthibitisha tu kwamba huyu dereva anaweza kuendesha haya magari na kweli amekwenda darasani, kwa sababu maswali yetu ni yale yale ambayo wameyasoma katika vyuo vya udereva.
Mtazamaji, bado tupo na mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Suluo, na hapa anatueleza chimbuko la kutahini madereva.
Vile vile wazo la mamlaka kutahini madereva ili kuwathibitisha limetokana na sera ya taifa ya usalama barabarani ya mwaka 2009 ambayo imeainisha juhudi mbalimbali zilizochukuliwa na serikali ili kupunguza ajali za barabarani nchini. Tafiti zinaonyesha ajali nyingi za barabarani zinatokana na sababu za kibinadamu. Hata leo ukisikia ajali fulani utasikia alikuwa na overtake. Kwa hiyo yale ni maamuzi ya dereva. Uzembe, unasema uzembe wa dereva. Alikuwa anakwenda mwendo kasi. Sasa dereva huyu ndo huyu ambaye leo hapa sisi tunampa uthibitisho kwamba huyu dereva ni mzuri, mahiri. Kwa hiyo sera hiyo imeeleza vitu ambavyo vilitakiwa vifanywe ili kupunguza ajali hizi ambazo zinatokea barabarani zinasababishwa na binadamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufuatia njia iliyoainishwa kwenye sera na kuwepo kwa kanuni ya uthibitishaji wa madereva na usajili wa wahudumu wa vyombo hivi vya usafiri, mwezi Disemba mwaka 2020 mamlaka ilianza rasmi kusajili madereva, angalau kuwa na kanzidata kwamba madereva ni hawa. Na kufikia mwezi Mei mwaka 2022 kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali mtandao IGA, tulitengeneza mfumo ambao ni wa kielektroniki wa kufanya mitihani, lakini mitihani hii inatakiwa iwe na maswali. Maswali yatatoka wapi? Tulishirikiana na jeshi la polisi na chuo cha taifa cha usafirishaji NIT kupata yale maswali ambayo yataingizwa kwenye mfumo wa kompyuta ili dereva akija anafanyiwa usaili na anajibu yale maswali. Ni marahisi ya kuchagua alama za barabarani, na anafanya mtihani ule ni wa masaa 3. Akimaliza atapata majibu kwa njia ya SMS. Unaweza ukamaliza pale pale ukapata jibu hapo hapo, lakini huwa tunaona inaweza ikamsumbua mtu akipata jibu hapo hapo, anaweza hata akapiga ile kompyuta ikaanguka. Kwa hiyo tukafikiria aondoke kwanza kidogo. Mfumo umetengenezwa kwamba atapata message baada ya dakika fulani, hatuzisemi hapa, lakini message wanazipata kwamba umefaulu, umepata marks ngapi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa tunawajali madereva wetu hawa na tunataka wafaulu mitihani kwa wingi, tumetengeneza pia clips mbalimbali ziko kwenye mfumo wetu. Ukidownload kwenye App Store LATRA app, au ukienda kwenye YouTube ukatafuta LatraTV, maanake sisi tuna TV yetu ya online, tuna studio yetu ya kuandaa vipindi, tumetengeneza kwa kushirikiana na jeshi la polisi clips ambazo dereva anaweza kasikiliza ikamkumbusha. Ni kama yale mafunzo ya online, mtu unajifunza unajikumbusha, alafu unaweza kwenda kwenye mtihani ukawa huna hata wasiwasi. Kwa hiyo kwa wale madereva ambao hawajaweza kutembelea YouTube yetu ya LatraTV, wanaweza wakaingia wakaangalia zile clips ambazo tumetengeneza, alafu wakaja kufanya mtihani wakiwa huru kabisa.
CPA Suluo anatuelezea manufaa ama faida zitokanazo na cheti hiki kinachotolewa na LATRA kwa madereva wa vyombo vya moto kibiashara ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna faida nyingi za madereva kuthibitishwa. Naomba nitaje machache tu kwa ajili ya muda. Kurasmisha fani ya udereva. Madereva, hii fani bado haijawa rasmi sana, lakini hiki tunachokifanya tunaanza kuelekea kurasimisha fani hii ya udereva kama ilivyo katika fani zingine. Pia itawezesha taasisi zinazoshughulikia masuala ya ajira kwa madereva kuweza kupata taarifa ambazo zinaweza kusaidia katika kutetea maslahi ya madereva. Na tatu, kuwawezesha madereva kutambulika rasmi kikanda na kimataifa. Sisi ni nchi za Afrika Mashariki, lakini pia tuna makubaliano katika nchi zingine za COMESA, lakini ni wanachama pia wa SADC. Na kuna madereva wetu kwa mfano Malawi wanapeleka mizigo mpaka Zambia, Afrika Kusini na kwinginepo. Ukienda nchi nyingine unakuta kuna madereva ambao ni Watanzania. Hata Dubai kuna madereva wa Kenya, lakini Watanzania huwakuti kule. Huu ni mwanzo wa kufungua fursa kwa Tanzania na kimataifa. Na sisi LATRA hata sheria zetu na kanuni zinatambulika kimataifa. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo madereva wanaweza wasiione sasa hivi, lakini tunakokwenda itaanza kuwafungulia nafasi na itafika mahali sasa hivi tunaita waje wafanye mtihani, unakuta ile booking ya mitihani imejaa, unakuta labda unaambia mpaka labda mwezi mwingine.
Kwa hiyo ni fursa ya kutambulika kitaifa, kikanda na kimataifa. Kuongeza nidhamu na uwajibikaji wa dereva. Dereva akishajua kwamba hapa nafuatiliwa, hapa naona anafanya hivi, ataongeza nidhamu katika uendeshaji wake. Lakini pia inatusaidia kuboresha uchunguzi wa matukio ya ajali yanapotokea, kwamba huyu dereva alikuwa nani, alikuwa anakwenda na spidi gani, ana matukio mangapi ambayo ameshayafanya kwenye kampuni fulani. Ukitoka kampuni moja kwenda nyingine tunakuwa na taarifa. Na kuna madereva ambao wanafanya matukio ambayo hayaridhishi katika sekta, anahama kampuni. Hiyo itakuwa sasa inaisha, kwa sababu hata wale wamiliki sasa wana uhakika dereva anayemwajiri ni rasmi.
Mtazamaji, CPA Suluo anatoa rai kwa madereva na wamiliki wa mabasi maalum ya kukodi, yani special hire, juu ya kutovunja sheria na wazingatie masharti ya leseni wanazopewa.
Sasa naomba wakati namalizia, karibu namalizia hapa, naomba nitumie fursa hii Mheshimiwa mgeni rasmi, kutoa rai kwa madereva na wamiliki wa magari ya kukodiwa zile za binafsi au safari maalum wanaita special hire. Naomba niseme kidogo kwenye hili. Mheshimiwa, madereva hawa kwanza ni mahiri, sina mashaka nayo, lakini tunawasihi wasiingilie ruti ambazo sio za kwao, kwa sababu wao wana masharti yao. Unakodishwa, unakwenda mahali, una abiria wako, umelipwa labda milioni 5, unakwenda zako Arusha, Mwanza, safari yako ndio hivyo, na unatoa tiketi yako ya kielektroniki moja. Sasa hivi kumekuwa na matukio usiku, watu wanasafiri kwa kutumia hizi special hire, wanakuwa wanalipa tiketi zao moja moja, lakini pia hawapewi zile tiketi za kielektroniki. Tunawaambia kuanzia leo, tunawaomba acheni, kwa sababu leo tumeanza zoezi la kuanza kufuatilia hao wanaofanya hivyo, ili ama tusitishe leseni zao waende kwenye biashara ambayo wanapenda hiyo ya kuchukua labda daladala. Lakini kwenye usafiri huu, kwa sababu na tayari kuna agizo la serikali, kwanza waondoke huko, wao wabakie kwenye hizi huduma zao za special. Kama unaenda kwenye sherehe, peleka watu kwenye sherehe, umekodishwa, urudi. Unaenda kwenye msiba, peleka msiba, urudi. Lakini kitendo cha kupaki pale urafiki, tunajua maeneo yote sasa hivi tunayajua yote, tuna record kila kitu. Tunawasihi waache, na sisi sio watu wa kutegeana kwamba unawavizia ukapigisha adhabu, hapana. Tunakwambia kwanza ujue, ili tukichukua hatua unakuwa unafahamu kwamba hatua inachukuliwa, nilishapewa tahadhari. Tunaomba hilo muhimu sana.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, Mheshimiwa Jumanne Sagini, alipata wasaa na kuteta jambo na madereva waliohudhuria hafla hii.
Mimi niungane na Mheshimiwa Waziri kuwapongezeni sana kwa kuwa kundi la kwanza la kufanikisha utekelezaji wa sheria ya uchukuzi, hususan sheria inayohusikana na LATRA ya kuwadhibitisha madereva. Kule nakotoka mimi, mmeambiwa mimi mbunge wa Butiama, kuna makabila mengi, wilaya yangu ile ina makabila zaidi ya 14. Kuna msemo karibu makabila yote yanao kwamba ng'ombe anayetangulia mbele ndio hunywa maji safi. Mnataka niseme hiyo kwa Kizanaki? Imetosha. Yaani tafsiri yake ndio hiyo. Mara nyingi kunapokuja mambo kama haya zipo hofu. Hofu tu. Na kwa kweli kwa ninyi madereva mliokwenda kuyashuhudia kule, yaliyo mengi kabisa yalikuwa ni marudio ya mambo mliyosoma kwenye kozi zenu za msingi za udereva. Uongo kweli? Lakini walihitaji waliopewa dhamana ya kusimamia hiyo sekta kujiridhisha. Lakini kwa madereva waliohudhuria mafunzo kama hawa, matarajio yangu ni kwamba watazingatia weledi wao, hawatasikiliza kelele, hawatasikiliza kelele za mashabiki, hawatasikiliza kelele na vifijo vya madereva, au mpite huyo madereva wetu vipi bwana, kwa nini anatupita? Hawatasikiliza. Hawa walioko 999, Mheshimiwa Waziri, unaowapa vyeti leo, kwa sababu wamefuzu uendeshaji uliotulia. Lakini la pili ni kupongeze LATRA kwa kushirikiana na vyuo kubaini maeneo mahususi ya kimtaala wanaotakiwa kuwa nayo madereva ili wathibitishwe. Mmewaeleza vizuri na Mheshimiwa Waziri, mkamwambia rudia kwamba weledi mlioupata hautakuwa kuendesha hapa tu, bali kwenye eneo lote la SADC, East African Community pamoja na COMESA. Huo ni weledi wa kiwango cha juu sana, hongereni sana.
Kwa upande wa madereva waliotahiniwa na mamlaka na hatimaye kukabidhiwa vyeti vyao, wameipongeza mamlaka kwa kuanzisha jambo hili na kuwasihi madereva ambao hawajajisajili kwa ajili ya kufanya mtihani wafanye hivyo, kwani nia ya LATRA ni njema kwa madereva wa vyombo vya moto kibiashara nchini.
Kwanza ujue kuna tofauti ya mtu aliyekwenda shule akafeli na yule ambaye hajaenda kabisa. Na nimesema hivyo nikiwa na maana gani? Kwamba wakati ya mafunzo LATRA wanaanza, madereva wengi tulikuwa tunadanganyana kwamba sisi tumeshasoma tukasome tena ya nini? Kumbe wale ambao waliokuwa wanatuambia sisi tusiende kule, wao vigezo walikuwa hawana. Sasa tulichokuja kugundua ni nini? Dereva bora na dereva mahiri ni yule anayefuata sheria za usalama barabarani.
Faida ni kubwa sana kwa sababu wameeleza pale kwamba ukipata kile cheti kinakupa wigo mkubwa zaidi wa kufanya kazi katika ukanda mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa sisi mwanzo. Kwa mfano, madaraja ya leseni yalikuwa yanaonyesha kwamba ukiwa na daraja fulani unaishia kwenye kiwango fulani, na leseni zetu haziruhusu kwenda kufanya nchi za SADC. Lakini sasa hivi imeruhusiwa kwenda kufanya kwenye wigo zaidi.
Kwa maoni yangu, kwa kweli, kwa hili la leo nimefurahi sana kwa walichokifanya hawa LATRA. Kwa hiyo ninachowashauri ni kwamba waende pale LATRA, waende wakafanye mitihani. Mitihani yao ni mepesi, kwa wale ambao wamepita VETA, wamepita NIT, mitihani ni ile ile, wala haina utofauti wowote, wala sio migumu. Alafu mitihani hiyo ni kitu rahisi tu, ni kwamba ni kuchagua tu, sio kwamba unaanza kufikiri kwamba ni tajaza nini. Unachagua tu, kuna A, B, C na D. Kwa ni vitu rahisi sana. Kwa ninawashauri, ninawasihi waende tu wakafanye mitihani pale LATRA, kwa sababu mambo yanabadilika huko mbele.
Mtazamaji, jukumu la kusajili wahudumu na kuthibitisha madereva linaelezwa vyema katika kifungu cha 5 kipengele kidogo cha kwanza e cha sheria ya LATRA. Kifungu hiki kinaipa LATRA jukumu la kusajili wahudumu na kuthibitisha madereva. Hivyo jambo hili ni la kihistoria kwa kuwa LATRA inashuhudia moja ya mafanikio yake katika kutekeleza sheria na kanuni zilizoidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, tufuatilie katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Na mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo. Ulikuwa nami Deusdedit Masemba, kwa heri.
Madereva wote wanaoendesha aidha mabasi ya abiria au malori yanayoenda masafa ya mbali wasajiliwe kwenye mifumo ya LATRA. Yeyote ambaye atakuwa katika uhakiki huo tumejiridhisha kuwa hajasajiliwa hataruhusiwa kuendesha gari barabarani.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inawakumbusha madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kibiashara kufika katika ofisi za LATRA ili kusajiliwa kwa lengo la kuthibitishwa. Kwa mujibu wa sheria ya LATRA sura ya 413, mamlaka ina jukumu la kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara. Hivyo, kwa kuzingatia jukumu hili la kisheria, LATRA inawakumbusha madereva wote kusajiliwa kabla ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa lengo la kuthibitishwa. Ewe dereva, jitokeze kusajiliwa ili kuepuka usumbufu usio wa lazima. Sajilika, piga gia.